Sasa hivi hujaenda kuoga?
Najikuta nazunguka tu bafuni tu. Kila nikitaka kuoga najikuta nairisha, yani sijapata appetite ya kuoga, kwa hiyo nikaamua tu nitoke.
Unazunguka au umemisi kuoga na mimi?
Right. Nalo neno. Twende basi ukanipe kampani.
Mpaka ulipie.
Oh, shida pesa tu.
Sijamaanisha pesa. Mi sio mchafu, njoo nichafue kwanza afu nitakupa kampani.
Sure. Okay. Unajua mimi nilijua tu. Lazima uwe kwanza kuchoka wewe.
Hapana bana, sema najisikia vibaya, yaani moyo unaenda mbio.
Mwana ndio?
Mm.
Hapana, sio kwamba nafanya kukomoa. But nilikuwa nimekumisi sana.
Afu, kwani wewe huendi kazini?
No, kazini naenda. Lakini siwezi kwenda kazini bila kuacha kitu hapa. Nataka niende nikasumbue masekretari.
Ah, jamani, mimi sifurahi. Si unajua kabisa nakumisi. Afu unajua wewe huko kwangu peke yako. Nakumisi yaani.
Kweli.
Mm.
Ah, kwa hiyo mimi ndo nikuache hivi niende kazini.
Ila naomba nikuweke.
Vipi kuchanganya na pombe au ni energy tu?
Si unajua siwezi kukuchanganyia.
Mm.
Mm. Hapa sasa upo sawa.
Okay. Asante. Basi ngoja mimi niwahi jobu.
Sawa.
So but unajua nitakumisi sana. Unajua kukaa na wewe hata siku mbili tatu zikipita huwa najisikia bored sana. Yaani kiufupi wengine wanasemaga nakuwa hopeless.
Okay, sawa. Ila nikibidi uende kazini. Kafanye kazi, upate pesa tule vizuri.
Okay. Yes. Nitakumisi sana. Okay, poa.
Yaani nyumbani baba na mama wanakutafuta, kumbe wewe upo huko kwa binadamu.
Tifa mdogo wangu, we bado mdogo sana, hata kutema mate vizuri bado hujajua, hata vile vile kumgonga adui sehemu pa kumuua bado hujajua. Basi ndo hivyo hivyo, hujui moyo ukipenda unakuwaje.
Sasa dada, sikia nikwambie kitu. Kule nyumbani kila mtu kajawa na tamaa. Wewe unajua kabisa kwenye ukoo wa Alfred kuna nguvu nyingi sana. Kwa dadangu nakuomba tuondoke wote.
Sikia mdogo wangu Tifa, moyo wangu umetokea kumpenda mwanadamu na sio nyoka, japokuwa maumbile yangu mimi ya kinyoka, na moyo wangu pia utamani kuwa na nyoka.
Hapana dada, nakataa. Hakuna upendo wa aina hiyo. Jamii yetu sisi ni nyoka, tutaolewa na nyoka. Yule ni binadamu. Hayo maisha mnayoishi yatabaki kuwa ni ndoto tu. Nyumbani utarudi na utaolewa na nyoka.
Sawa, nimekuelewa. Siwezi kukimbia jamii yangu, ila moyo wangu unaniforce nikimbie jamii yangu. Vipi kama naye akiwa nyoka, hapo unaonaje?
Yaani huo ni ujinga dada. Naona kabisa akili yako jinsi ilivyovurugwa na wewe binadamu. Wewe uliona wapi binadamu akawa nyoka na nyoka akawa binadamu?
Lakini najua inawezekana, ila kuna namna tu.
Anasemaje?
Amekataa kabisa na amesema hawezi kuongozana na mimi kuja hapa. Anadai sana kuhusu moyo wake. Anampenda mwanadamu na hawezi kuwa na nyoka.
Ni sawa, hata mimi silazimishi mapenzi juu yake, lakini ni kulingana tu na uwepo wake kwenye maisha yangu. Sisi ndo tunatengeneza jamii ijayo, na sisi ndo tunahitajika kuwa wawarisi wa falme inayofuata katika eneo hili la nyoka. Kwa hiyo hicho ndo kinanifanya mimi kuwa king'ang'anizi juu yake, hakuna kingine.
Lakini mbona wanawake nyoka ni wengi sana? Unaweza ukachukua wengine na ukawaoa.
Unajua nini?
Katika ukoo wao na ukoo wetu ndio unaunda watu ambao watakuja kulisi ufalme huo baadaye. Na kama itatokea kinyume na hapo, basi koo hizi mbili zitakuwa na mashaka juu ya maisha ya baadaye, na lazima awe yeye tu, iwe maisha ya kawaida ya ndoto au hata ya kuzimu, lazima nimuoe tu. Siwezi kuvumilia chochote kitachotokea, na siwezi kumtafuta mwanamke mwingine na angalie yuko hai, na kama hata atakufa basi watu watamfufua tu, ili mradi tu nimuoe na nitimize ahadi. Unajua ni lazima nifanye hivyo kwa sababu mimi mwenyewe napigania kuwa mfalme katika eneo hili. Siwezi kupoteza hilo bahati, siwezi. Anakaa wapi?
Ni mbali kidogo na hapa,
Unaweza ukatumia siku ngapi?
kama siku mbili.
Nataka unipeleke.
Sawa, hamna shida, nitakupeleka.
Basi sawa, wewe unaweza ukaniacha. Mimi nafanya matambiko yangu, sihitaji usumbufu. Nahitaji hali ya hewa iliyotulia na yenye ukimya zaidi.
Haya.
Ina maana sasa hivi umeanza kujichukulia tu maamuzi ya kuingia na kutoka.
Hapana mume wangu, mbona nilikuwepo?
Wakati mimi naingia kutoka kazini, nimesearch vyumba vyote hivi na sijakuona.
Oh, nilikuwepo huko nyuma nafanya usafi.
Na je, vipi kuhusu simu?
Simu niliona nikienda naye kule nyuma naweza hata nikaidondosha, ndio maana nikaiacha huko ndani.
Okay. Siku nyingine unaondoka na simu, maana huwezi kujua itakalomkuta mtu. Inaweza ikatokea dharura yoyote kukupigia ili kupata msaada wa haraka. Kwa hiyo inabidi ukae na simu, sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Okay, take care, hamna shida. Naomba basi niandalie maji ya kuoga, maana nimetoka kazini nimechoka sana sasa hivi.
Basi sawa.
Maua yana ishara nyingi sana. Maua ni ishara ya upendo na yanaonekana vizuri sana machoni pa mtu akiyatazama. Na pia maua hayo hayo ni sumu kwa binadamu, japo yananukia sana, na nimekuwa nikikutana nayo humu ndani mara kadha wa kadha. Unaweza ukanisaidia hii imekaaje?
Unajua mimi napenda maua. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo.
Nitakapokuwepo na mama atakuwa karibu yangu. Vipi, kuna shida?
No, hapana. Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu nimekuwa nikikutana nayo sana ndani, kitandani, bafuni, kwenye sofa. Kwa hiyo huwa inaniumiza kichwa, inanichanganya. Najiuliza huenda ni wewe umeyaleta kunifanyia surprise au zawadi, na pia unapitiwa, unajisahau, unapitiwa. Kwa hiyo leo nimefikiria sana, nimeumiza kichwa, nikaona acha tu nikuulize.
Kweli mume wangu, napitiwa na nisahau, ila naamini kwamba utayaona kwa sababu tunaishi ndani watu wawili, ndio maana nikaja kila sehemu.
Oh, asante.
Karibu.
Yaani unajua kipindi kile mjomba wangu alitaka kumhusisha mama. Akakosa kwenye kikao mpaka mali zikachukua mtu mwingine.
Yaani mambo yake mama siku zote anakuwaga ni ya nyuma nyuma tu, yani kwenye mambo ya msingi kama yale mama anakosa jamani, afu kikao cha muhimu.
Yaani mimi mpaka ujue mpaka nachoka, sijui kwa sababu ni mzee mpaka nashindwa kuelewa.
Hata hiki kikao wamefika pale watu wengine kabisa, ambaye mama ndo mkubwa, ambaye ndo alitakiwa afike pale. Hata kikao jinsi kilivyofanyika ni mimi sijaridhika, ndio maana hivyo yani tumefanya fanya tu juu juu. Lakini angekuwepo mama, nadhani mambo yote ingekuwa fresh.
Kwa nini?
Mimi hayo yote nalaumu nyinyi watoto wa kike.
Sasa unajua kabisa sisi ni wadogo. Tutamshauri nini mama yetu aweze kuelewa?
Kwa sababu nyinyi ndio chemistry moja ambayo mnaweza mkaongea kauli moja, kwa sababu wote ni watoto wa kike. Unaweza kumshauri mama na akaelewa. Alafu ndio mnaishi naye huko kidogo, mnamtembelea. Mimi niko mbali.
Yuko wapi huyo? Maana naona nyumba imepoa.
Nahisi itakuwa kala.
Tayari nini anataka tuletee shangazi?
Hapana. Itakuwa tukapumzika. Si unajua tena amebweka huko peke yake na mimi nimetoka huko narudi hapa, lazima nyumba ipoe. Kwa hiyo nadhani atakuwa anapumzika tu amelala.
Yaani mimi ulivyoniambia kalala nikajua tayari. Ila kaka, hiki kitu mimi naona hakiko serious na wewe ujue. Kwa sababu kingekuwa kiko serious ungekifanyia kazi. Lakini kwa sababu wewe hujakitaka kiwe serious, ndio maana tu unachukulia, yaani unachukulia poa, nyumba inapoa kiasi hiki mpaka mawifi tunakuja hapa tunashindwa kucheza na mtoto, eti umekaa kabisa umerelax. Kweli?
Lakini soon tu nadhani mambo yatakuwa sawa, kwa sababu tuko kwenye mpango. Unajua kwamba mwenyewe mnahitaji mtoto. Hata kidogo ameshika kijiko, ameshika remote akavunja, nifoke na mimi ungurume kidogo ndani nionekane baba.
Lakini na wewe natakiwa uchangamke. Unajua unatuzalisha sisi madada zako eh? Yaani unamleta mwanamke anajaza choo tu ndani, ana kazi ya kumaliza vyakula, anakaa sehemu nzuri, lakini wewe hujali. Jitahidi basi.
Niko kwenye mpango, niko kwenye mpango. Soon tu mtoto atakuja. Na pia ni mpango wa Mungu ujue sisi.
Unaona kama hapa shangazi angekuwepo, ningemtuma maji akanienda kuniletea, lakini mpaka nikuinue wewe ndo kaniletee maji. Yaani unajisikiaje?
Nadhani soon tu, unajua mafuraha nyingi ya mawifi ni kuona mtoto hivyo nini.
Mambo basi yasiwe mengi, mimi naomba kaniitie nipate kumsalimia maana nimemmisi.
Okay, basi poa, ngoja nikuitie.
Yeah.
Sister, shida nini?
Anakuja huko mrefu. Angalia, nyoka huyo hapo kati. Huyo.
Nyoka?
Eh.
Wapi kapitani?
Hapana bana, nyoka aweza kapita humu nani sakafu hii sasa hivi. Nyoka aweza kalaundi humu.
Kaka, ninachokwambia namaanisha mimi nimemwona nyoka anapita hapo, nyoka kubwa hilo.
Mimi ningekuwa nimeshapishana na nyoka.
Kaka, mimi nimemwona nyoka anapita hapo, nyoka kubwa hilo. Unajua namaanisha?
Sister, itakuwa ni mwenge yako hayo. Mimi naomba nisikilize mimi. Humu ndani aweza katembea nyoka, afu ukikumbuka ni sakafu na ni marumaru hii. Tiles hawezi nyoka katembea kwenye nani? Hawezi.
Kaka, ninachokwambia na hapa.
Subiri. Ngoja kwanza. Hebu tuuliza wengi. Huyu nyoka aweza katembea humu. Nyoka aweza kapiga round round. Kumbuka hii ni tiles.
Kaka, mimi nisikilize nikwambie, nimemwona nyoka. Yaani ninachokuambia namaanisha, haki ya Mungu namwapia babangu. Nyoka nimemwona hapo nyoka. Kwa hiyo uniamini mimi ninachokwambia?
Sasa mimi nyoka singepishana naye pale. Ningepishana na nyoka pale mimi wakati natoka chumbani.
Kaka, nisikilize. Mimi nimemwona nyoka kabisa na hapa haki ya Mungu nimemwona nyoka.
Sister, humu ndani sijai kuona cha nyoka, sijui nini nyoka. Na nyoka hawezi akatembea kwenye tiles dadangu. Naomba unisikilize basi, itakuwa ni wengi hilo.
Nisikilize nikwambie, mimi siwezi kukaa nyumba ambayo ina nyoka. Yaani mimi ninachokwambia namaanisha. Aisee, mimi siwezi kukaa ndani nikatulia. Haki ya Mungu naondoka.
Basi.
Yaani mende tu namkimbia mende unayemjua.
Shusha tembo chini. Nyoka hawezi akapita humu sister. Mimi kila siku hapa ni kwangu na napafahamu.
Mimi naomba kama huyo wifi niweze kumsalimia niweze kuondoka. La sivyo mumtafute huyo nyoka, mumuue ndio nitaweza kukaa ndani. Vinginevyo siwezi.
Okay.
Yaani mende tu mimi siwezi kukaa sehemu yenye mende. Nyoka hapana kwa kweli.
Basi sasa. Basi mimi huyu nyoka nitamtafuta mpaka nimuone.
Changamka, kamtafuteni huyo nyoka mumuue mimi niweze kukaa hapa. La sivyo mimi naondoka.
Damariam, unafahamu fika kabisa. Tumepewa siku 7 tu. Kila familia na koo ya nyoka itabidi iwe katika himaya yake kwa ajili ya gulio. Lakini ndugu yangu, ndo kwanza upo huku umesahau kabisa hayo mambo. Kwani we dada, haujui kila mwisho wa mwezi kunakuwa na matambiko?
Latifa, hivi imeweza kuniacha msinihusishe katika masuala ya familia? Yaani msinihusishe katika masuala sijui ya gulio, sijui masuala ya matambiko, mniache tu na maisha yangu. Mbona mimi siwafuatilii?
Sasa sikia, uko nyumbani baba yako na mama yako wote wamekasirika. Wanakutaka urudi kwa ajili ya gulio. Na kama unaitaka laana ya baba na mama, endelea kukaa huko. Maana wewe dada yangu siku hizi sikuelewi. Vitu vingine badala wewe unifundishe, mimi ndo naikufundisha wewe. Wewe umepita katika magulio mangapi? Unajua faida zake na hasara zake, lakini ndo kwanza umekaa hapo huwazi kitu chochote.
Laana baba na mama mimi hata sijali. Aswaswa mama. Kwanza hakuwahi kunipenda kabisa. Alikuwa anakupenda wewe na kaka. Inawezekana hata yai langu aliliokota tu kwa huruma zake akaliatamia. Mimi sijawahi kuwa mtoto wake kabisa.
Kelele wewe, chunga ndimi yako unapoongea. Kwa hiyo unamaanisha wewe sio dada yangu au? Au yeye ndo alikuchukua kama unavyoongea?
Wewe hujui tu Tifa, kuwepo kwenye familia ile ni huruma ya mama yako tu. Wewe mchunguze vizuri na utajua ukweli.
Aya sawa, kama wewe hilo yeye lilalia. Mimi sina mtoto wake unamaanisha? Kwa ajili gani hajataka mimi niolewe na Alfred anataka wewe?
Aha, unazungumzia kuolewa na Alfred? Hiyo ni nafasi tu, hata na wewe unaweza ukaichukua. Utakuwa umenipunguzia mzigo.
Sijawahi kuwa dada mjinga na sijawahi kufikiria kama utaongea maneno yote haya. Ila licha ya yote, wewe ni dada yangu, nitabaki kukupenda japokuwa kila mtu amekutenga. Mimi naondoka, lakini sitaacha kuja hapa kila siku kukusihi urudi nyumbani na ukaolewe na Alfred. Mimi naondoka.
Vipi, kuna nini? Mbona nitisha?
Nimesikia mshindo mkubwa. Kwani hujausikia?
Mshindo? Mbona mimi sijausikia?
Kwa huo mshindo, yaani lazima kutoka kuna ugeni unaingia hapa kijijini. Na huo ugeni sio wa kawaida.
Vipi kama Latifa karudi?
Yaani tripu hii nitahakikisha nafanya juu chini na muangamiza. Golu ni wa kwangu.
Mimi sipo huko.
Nimeitikia wito wako.
Hivi Golu, ni kweli kabisa umezamilia kumuoa Mariam, si ndio?
Hivi kuna kitu gani usichokijua? Wewe umekuwa mgeni wa jambo hili?
Lakini unaweza kufanya njia yoyote imradi mimi niwe na wewe.
Unajua unanichekesha. Sawa, na uwezo wa kufanya chochote, lakini vipi kama jamii yote ya nyoka ikagundua kwamba nimefanya ushenzi juu ya jambo hili? Nani atakuwa ameharibu mila na desturi za jamii ya nyoka?
Hivi Golu, ni mwanamke wa design gani ambaye unataka uwe naye wewe? Ambaye ameondoka ameenda dunia ya watu wengine, anaishi huko na akakuacha wewe upo kwenye hii dunia hapa. Anaenda kuishi na binadamu. Hakupendi na ndio maana amekuacha. Ni mwanamke gani ambaye unamng'ang'ania?
Uko tayari kuniona nikiwa dhaifu siku nyingine mbele ya wanaume wengine? Unajua Mishi, mimi natamani siku moja hata ubadilishwe wewe uwe Mariam ili nikuoe, lakini nashindwa.
Kama wewe hauwezi, basi mimi nitafanya vyovyote juu chini nilipiganie penzi langu. Sitaweza kuvumilia kuona penzi langu linaponyoka nikiwa naangalia kwa macho yangu.
Mimi yangu ndo hayo. Na ukiniita huwa unaniambia mambo ya msingi, kwa sababu natamani kusikia maneno matamu ya kunifariji kwamba huenda siku moja nitatimiza ndoto zangu za kupata nguvu nyingi ambazo nitaweza kuitawala dunia yote na si vinginevyo.
Yaani kunisumbua kote kule kutoka hapa kwenda mjini kumtafuta dada yangu, kumbe ameshabadilisha maamuzi.
Mwasikuelewi unamaanisha nini?
Unielewi kitu gani na wakati Mishi anatangaza wewe ni mume wake mtarajiwa?
Dada yako ni kama maisha yangu. Namhitaji muda wowote na saa yoyote. Siwezi kukubali nguvu zangu zikapotea hivi hivi. Nataka kurudisha kiasi kikubwa cha nguvu zangu ili iweze kunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikaoa mwanamke mwingine yoyote. Aya, na vipi kuhusu laana ya kijiji, wazee wa kijiji, familia, ukoo? Watanionaje?
Sawa, mimi sitachoka kupambana. Lakini naona kabisa ugomvi wa Mishi na dada yangu ameuhamishia kwangu. Anataka kushindana na mimi. Afahamu mimi ni mtoto wa nani. Mariam ni Mariam na Latifa ni Latifa.
Labda nikuondoe mashaka. Usichoke kupambania juu ya dada yako kurudi hapa kijijini. Endelea kupambana. Kuna kitu tutakipata baadaye. Naona kwa sasa unaona kama mchezo wa kuigiza hivi.
Hapana, siwezi kuchagua mwanamke mwingine tofauti na Mariam. Ipo hivyo.
Nimekuelewa.
Nasikia unanitafuta.
Na kutafuta au tunatafutana hapa? Alafu chengine Mishi, wewe ni rafiki wa dada yangu na unafahamu fika yeye ndo alochaguliwa olewe na Golu, lakini wewe una kihelehele sana kwenda kumng'ang'ania huyo Golu. Kwani ni wa kwako wewe?
We mtoto, koma taratibu kidogo kidogo kisha uzoee. Upo? Na kama huyo dada yako angekuwa anampenda Golu, asingeenda huko. Kaenda, uwanja ni wa kwetu.
Yaani kweli unachekesha. Wewe ufahamu kabisa hapa mila na desturi, kila baada ya miaka 5 kuna mtu anayechaguliwa kwa ajili ya nguvu fulani kukabidhiwa, na katika watu waliochaguliwa ni Damariam na Golu. Ah, wewe una kelele gani sasa?
We kitoto, wewe ni mdogo sana kwangu, na hata hiyo familia yako naweza nikaweka hapa, alafu hakuna yoyote anaweza kunifanya kitu chochote. Alafu kumbuka, hakuna nyoka yoyote wa kike anaweza kuzidi sumu yangu.
Mimi naona kabisa kuna kitu nakitafuta, na unachokitafuta utakipata.
Naona sasa mkia umeanza kupanda kuwa kichwani. Ngoja nikufunze. Kuna hujafunzwa eh? Ndio hivyo.
Vipi wewe, una shida gani? Mbona kimbia? Kuna nini?
Nimemuua Tifa. Ha?
Umemua Tifa? Hivi wewe una akili sawa sawa? Tutaishije hapa kijijini? Sitaonekana familia wawaji.
Wewe, mimi siishi na mtu muoga, sawa eh? Na yeyote atakayekuja kuniulizia kuanzia sasa hivi, mwambie nimehama kwenye hii dunia.
Ka, wewe una matatizo eh? Nachoka mimi. Hivi ni kweli bado unaendekeza hisia zako za kimapenzi na Golu?
Naona unahangaika Golu kumuokoa shemeji yako.
Hivi kwa nini una roho mbaya sana? Kwani nimekosea nini?
Roho mbaya? Roho mbaya unajua wewe. Napigania penzi langu. Natetea moyo wangu. Upo? Alafu kale katoto kenyewe kana shobo. Kaliingia mziki sio. Kalipima geji, kalizani kananiweza. Na hapa bado namsubiri nao dada yake. Alafu ni lini utawatangazia watu kwa mimi ni mkeo?
Sikia, siwezi kufanya huo upumbavu kamwe, na wakati inajulikana kuwa mimi ni lazima nimuoe Mariam. Siwezi kufanya huo ujinga.
Sasa basi nakupa masaa matano. Matano. Bila hivyo tutampoteza huyo shemeji yako. Na nadhani unajua hakuna dawa yoyote au nyoka yoyote anayeweza kumponya bila mimi kuamua.
Hii sumu ni kali sana. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo inazidi kumnyong'onyesha kabisa. Isee. Hapa sina ujanja. Zaidi zaidi inabidi nimtafute Mishi ili aweze tu kutoa sumu kupitia mkia wake.
Heshima yako mkuu wa nyoka ujae.
Heshima yako. Mishi yuko wapi?
Mishi mbona hayupo na ni muda mrefu sana.
Una uhakika na unaoongea?
Ndiyo, na uhakika.
Atakuwa ameenda wapi?
Mimi pia, alafu hakuniaga.
Mbona macho yako yanaonyesha Mishi yupo ndani?
Hapana, Mishi hayupo, ni muda mrefu sasa umepita.
Nitajaribu.
Jaribu kuonana naye wakati unaokuja.
Inowelava kila munu pa kijiji pakukolela veve. Haya ndongele twigitanda ulilini.
Tukitanda hii nimeshasema ni maamuzi yangu.
Ngoja nendilawe mishogo yako ufikila pia.
Watu wengine bwana, hasa kichomfanyaje au kitu gani? Vita ni ya kwangu mimi na moyo wangu. Sitaki ushauri wa mtu.
He, naita msitu wote lakini haonekani. Sawa, kaenda wapi?
Kumbe unipendi. Kumbe unipendi.
Unajua usichoelewa kitu kimoja. Mimi sikuwahi kufanya chochote kile. Halafu nilikuwa nakutafuta sana. Naomba basi unipe hiyo dawa ili mradi nikampe yule mtoto apone. Usifanye hivyo. Kwa nini unafanya hivyo?
Latifa bora na hamtapata dawa kamwe.
Latifa! Latifa! Latifa!
Shangazi bwana, nimechoka. Siku ya pili leo tunamtafuta Latifa hapatikani. Jua kali shangazi bwana, turudi nyumbani kapumzike. Ah.
Kelele wewe. Yaani unaongea tu kirahisi rahisi hivi. Turudi nyumbani. Hivi una akili timamu kweli wewe? Kwa sababu wewe hujui uchungu wa kuzaa eh? Eh? Laiti kama ungekuwa ushawahi kupata mtoto, nadhani ungeelewa mimi ninavyojisikia mimi. Nashindwa kulala mimi. Nashindwa kula. Kwa sababu yake unasema eti mtu mzima, mtu mzima. Eh? Halafu usichokijua mtoto wangu mimi hana hiyo tabia. Yaani hata siku moja hajawahi kujaribu kuondoka hata ndani ya siku moja tu akawa hajarudi nyumbani. Leo hii ndani ya siku mbili. Alafu unachukulia tu kwamba eti tuondoke nyumbani. Wewe kumbe una roho mbaya eh?
Hapana shangazi, basi turudi tukapumzike. Jioni tutakuja tena kumtafuta. Tukapumzike tu kidogo shangazi yangu. Twende tukapumzike kidogo tu, jioni tutarudi shangazi. Twende shangazi. Latifa! Latifa!
Heshima yako mtawala wa nyoka ajaye.
Na kwenu pia.
Afadhali mkuu nimekuona. Yaani hapa unavyoona na siku mbili sijamtia machoni Latifa. Na sijui hata sehemu alipo.
Yaani mkuu, maisha yetu yamekuwa magumu sana kwa siku mbili hizi. Hatujapata usingizi. Hatujanywa hata maji. Tunamtafuta Latifa. Yaani siku mbili hizi maisha yamekuwa magumu sana mkuu.
Latifa yupo kwangu.
Yuko kwako? Mungu wangu. Asante Mungu. Naweza kwenda kumuona?
Inawezekana, lakini Latifa amepata matatizo. Amegongwa na nyoka mwenye sumu kali. Mwili wake wote umepooza.
Hebu ngoja mkuu kwanza, ngoja. Latifa ameng'atwa na nyoka mwenye sumu kali. Mungu jamani, imekuwaje? Eh?
Tulia.
Naomba kwanza unieleze vizuri jamani. Naomba uniambie vizuri. Kwani imekuwaje kuwaje?
Tulia basi shangazi.
Mimi nafikiri tungeenda kumuona kwanza. Vitu vingine nitakwambia tukifika.
Basi naomba tuende. Mwanangu. Mwanangu. Latifa wangu. Latifa. Mwanangu. Latifa mwanangu. Mtoto. Latifa wangu. Latifa. Mwanangu mama. Mungu amekufanya nini mtoto wangu mwenzenu wewe? Ui. Latifa. Latifa mama, Latifa amka. Mwanangu. Ah, Mungu. Ui.
Hata ukilia hakuna kitu kitaongezeka wala kupungua. Zaidi zaidi inatakiwa tujue tunafikia. Hicho ndio cha msingi kilichobaki.
Roho inaniuma. Kwa nini unamfanya hivi mwana? Hivi mtawala, Mwanangu atapona kweli?
Latifa anaweza kupona na kurudi katika hali yake ya zamani kama kawaida na akaendelea na shughuli zake za kila siku. Ila tu kama huyu aliyomgonga atakubali kutoa dawa kupitia mkia wake wa nyuma.
Kivipi?
Latifa aling'atwa na Mishi, na yote ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Hamna chochote.
Sasa tutampataje huyo Mishi?
Hapa njia iliyobaki ni moja tu. Kama inawezekana ni kumnyong'onyesha Mishi kisha kuchukua dawa kupitia mkia wake. Hicho ndio kilichobaki.
Kwa hili alilolifanya, kwa hili alilolifanya, wallahi sitakubali, siwezi kukubali kamwe. Lazima nitampa adhabu kiasi kwamba hatakuja kusahau katika maisha yake yote.
Mimi nilikuwa naomba hivi, kama tutampata Mishi, tuchukue dawa kupitia mkia wake, kisha mambo mengine yaendelee na tumwache aende zake. Hakuna haja ya kuwa na mambo mengi. Na kama serikali ya kijiji itagundua kwamba Mishi ndio alisababisha hichi kwa Latifa, basi itampa adhabu kali na inaweza ikampelekea matatizo makubwa kama kufukuzwa kwenye kijiji na vitu vingine vikaendelea na kupokonywa nguvu zake zote. Sasa sikutaka tufikie huko.
Kumnyong'onyesha ni sawa, ila tambua mimi ndo mama na mimi ndo ambaye nasikia uchungu wa mtoto. Sasa nitafanya kama nilivyosema, sirudi nyuma kamwe. Ila mimi nakuheshimu sana mtawala, lakini lazima nitampa adhabu, adhabu ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake yote.
Na mimi najua jinsi gani ya kumpata. Nenda kumtafuta yule mganga mtoni wa kupiga filimbi yule. Akija hapa akipiga filimbi, nyoka wote wananyong'onyeshwa wanakuja hapa. Tunapata jinsi ya kumkamata Mishi. Yaani hata tukiona gamba lake, hata mate yake, tutapambana nayo. Usijali shangazi.
Vizuri. Sasa hebu twende tukamtafutie huyo mganga mwenye kifilimbi. Twende.
Sawa.
Idumishwe heshima ya utawala wa.
Idumishwe. Ndio.
Samahani mtaalamu, najua tumekuvamia katika kilinge chako, lakini sisi tulikuwa tuna shida. Mwanangu ameumizwa vibaya sana, tena sana, ameng'atwa na nyoka mwenye sumu kali. Hivyo sasa tumekuja hapa, tunahitaji msaada wako.
Ameng'atwa na nyoka mwenye sumu kali?
Mishi mtaalamu.
Mishi nyoka mwenye sumu kali ndo kamng'ata?
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mnatakaje?
Sawa. Nataka tumkamate, upulize filimbi yako ili uweze kumnyong'onyesha, ili tumkamate tuweze kuchukua dawa katika mkia wake ili uweze kumtibu mwanangu.
Sawa sawa. Ningeweza kukusaidia, lakini ungefanya jambo la heri, uende Serikali ya kijiji ufanye ukatoe taarifa ili hata ninapochukua hatua serikali iwe inajua, nisije nikafanya kimakosa. Ila kwa sasa hivi sitoweza kukusaidia.
Hapana. Unajua mtawala, mimi nina uchungu sana. Mwanangu ndo aliyofanywa kitendo cha kikatili. Sasa ningesema kwamba niende katika serikali za kijiji, wale wangempatia adhabu ambayo wangeitaka wao. Na mimi nataka umkamate wewe ili niweze kumpatia adhabu ambayo nitahitaji mimi.
Sawa, nitamkamata. Lakini nono ndima mgoni nta nkamboke.
Nitakupatia zawadi. Nitakupa zawadi nzuri sana. Nitakupa ngalamu ya simba ambayo itakusaidia wewe kuwa na maisha marefu zaidi.
Nazunyaga mgoni nta izawadi imwe, lakini bo haha nade hayaga. Nagwe chola bo mdagongo yogoliza ile haha nogwambirija. Unogwambirija olofanikiwa noguchola. Ili unambirije nane nina kampayo. Sawa?
Nashukuru sana. Basi acha sisi twende.
Karibu sana duriho.
Asante. Asante.
Mwabeja.
Habari za saizi?
Salama. Za saizi salama.
Nimekuja kumchukua mtoto wangu.
Kaka umemwambia?
Hata kama sijamwambia, tambua kwamba huyu ni mwanangu mimi na nina haki ya kumchukua wakati wowote ule, na si sheria kuishi na mtoto wa mtu wakati mzazi wake mimi nipo. Sawa?
Naona sasa mmeanza kuingilia vita yangu, si ndivyo? Kumbe wewe ndio yule nyoka mwenye sumu kali uliomgonga Latifa. 100%. Tena nimemgonga sumu ambayo imetoka ndani ya uvungu wangu wa moyo. Na nimemgonga makusudi na hawezi kupona kamwe bila ya mimi kuamua. Najisikia amani tena zote kabisa. Alafu kitu msichokijua, hata huyo Golu pia anajua. Nimempa masaa hayo 5. Nadhani na kwa sasa yameshaisha. Kilichobaki ni mimi kuamua. Alafu mwambie huyo shangazi yako asipite kwenye njia zangu. Naona mmeanza kuniingilia. Sasa basi niko hapa, nitawafundisha.
Kumbe unipendi. Kumbe unipendi.
Unajua usichoelewa kitu kimoja. Mimi sikuwahi kufanya chochote kile. Halafu nilikuwa nakutafuta sana. Naomba basi unipe hiyo dawa ili mradi nikampe yule mtoto apone. Usifanye hivyo. Kwa nini unafanya hivyo?
Latifa bora na hamtapata dawa kamwe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja usichoelewa. Mimi sitaki ya mambo yafike mbali kwa sababu najua serikali itakuja kukuadhibu vikali wewe. Na mimi sitaki iwe hivyo. Kwa nini ionekane wewe kila siku una dosari?
Nimekaa nahangaika, napigania penzi letu, wao wamemesha upendo kwa mwanamke mwingine. Alafu naona mjisaulisha, mimi ni nyoka wa majini, wanakijiji wote mnanitegemea. Nikiamua dakika moja tu naua kijiji kizima.
Unataka kufanya nini sasa?
Ninakuomba uende ukawaambia wanakijiji kila kitu kabla sijaenda kukaa kati kati ya vyanzo vya maji na nikatema sumu yangu kali inayotoka ndani ya moyo wangu inayohusu mapenzi juu yako, nikaangamiza kijiji kizima.
Usifanye kitu kama hicho. Sawa? Unajua ni kwa namna gani unaenda kuhatarisha maisha ya wanakijiji wote?
Sijali.
Maji ni muhimu sana hapa kijijini kwetu, na mara kadha wa kadha yamekuwa yakitumika kwenye shughuli mbalimbali za hapa kijijini kama vile shughuli za kilimo, kijamii, kwa mfano matumizi ya nyumbani, matumizi ya kulishia mifugo, matumizi ya kilimo kwa ajili ya kumwagilia bustani na kila kitu. Licha ya matumizi yote hayo, lakini kuna tumizi kuu ambalo linatumika sana sana maji kwenye mwili wa binadamu, ambalo ni lazima mwanadamu awe hai kutengeneza hayo matumizi ambayo niliyataja hapo awali. Tokea nazaliwa sijaacha kujua umuhimu wa maji katika maisha yangu.
Shusha ndoo.
Heshima yako mkuu wa nyoka juu.
Na kwenu pia. Sasa sikia, nakupa maelekezo, sawa? Unatakiwa kutochota maji yoyote yanayotoka mto wa juu kuelekea mto wa chini, sawa? Kwenye matiririko ya bonde la maji ambalo linaanzia mashariki kuelekea magharibi, achana nayo kabisa. Hata kama utaona hata tonye la maji usiguse, achana nayo, sawa? Na ikiwezekana haya maji natakiwa mwage sasa hivi hapa. Mmenielewa? Na kwenu pia. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Nimekuja kukustopisha swala la kwenda kumtafuta Mishi kwa kupuliza filimbi ili kumpozesha kabisa na kuchukua sumu kupitia mkia wake. Ningeomba uache mara moja kwa sababu ni hatari. Siamini kama wewe una kibali kutoka serikalini.
Aha, uko sahihi kusema hivyo, lakini yule mama alikuja kuniomba kwamba ana shida kubwa sana, mwanaye amezulika kiasi kikubwa. Hivyo basi nilimwambia aende akatoe taarifa serikalini, lakini nikaona sio vyema, mwanaye amepata tatizo, mimi nimsaidie kwa haraka. Honereza nune numogo nikwisikia shibi sana. Jamii yanzoka ng'wichane namwambilije wabonaga sio giki kwa ajili ya manufaa gane, kwa ajili ya manufaa gabose, unaona. Kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo.
Basi ningeomba ustopishe swala hilo mara moja.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Dada. Dada, bora ulivyoamua kurudi. Umeona maisha yanayopitia huku. Umeondoka sasa hivi nipo katika wakati mgumu kabisa. Sina mtu wa kunitetea. Nimegongwa na nyoka mwenye sumu kali na sijui nitapona lini. Hali yangu inadhoofika kama hivi. Sina amani ya maisha.
Mimi sipo mbali, nipo kijijini hapa hapa.
Dada, usiondoke.
Ihudumishwe heshima ya utawala wa nyoka.
Ihudumishwe.
Mama Latifa, kaka kaniagiza nije nimchukue Latifa, maana hapa si sehemu salama kwake. Salama kwake ni kule nyumbani.
Kwani hii damu ni ya kaka yako ama ni ya kwangu? Eh? Unajua nashangaa kuniambia kwamba hapa sio sehemu salama kwa Latifa. Ikiwa Latifa huyo huyo mimi ndo mama yake mzazi Na ndo niliyomzaa. Sasa inawezekanaje kwamba kwangu mimi kusiwe salama na kwa kakako wewe ndo kuwe salama?
Lakini hapa sio salama kwake, narudia tena, hapa sio salama kwake. Anatafutwa sana Latifa. Kwa hiyo kule ni eneo salama kwake. Nakuomba sana Mama Latifa.
Halafu huyu kakako huyu, hii ndoa ya kusukumua binti yangu Mariam nishaimbaimba muda mrefu, lakini mwisho wa siku akaamua kukaa kimya na matokeo yake mpaka akaenda mjini. Leo hii yanakuja kumkuta haya mwanangu. Unadhani mimi nitaelewaje? Kaeni utambue wewe na kaka yako, na ujue kabisa kwamba mimi kakako ninamwangalia na jicho la pili. Huenda anahusika 100% kwenye hili. Sasa basi nitamrudisha Latifa, lakini sio sasa, labda kwa wakati mwingine.
Sawa.
Kaka, kwani yeye anasemaje?
Yeye anachodai kitu kimoja. Anataka niwape taarifa wanakijiji wote kwamba yeye ni mke wangu halali. Na kama unavyojua sheria hapa kijijini, lazima niende nikatoe mahari kwao kisha nimuoe haraka iwezekanavyo.
Kwa maana hiyo mpaka sasa nyinyi mmefikia wapi?
Kaka, mara mwisho kuongea naye alikuwa na hasira sana na alipania. Amedai kuwa ataenda kukaa katikati ya vizingiti viwili vya maji
Kati kati ya vyanzo vya maji, na nikatema sumu yangu kali inayotoka ndani ya moyo wangu inayohusu mapenzi juu yako, nikaangamiza kijiji kizima.
yanayoteremka kuja mtoni kuelekea kwa wanakijiji, kisha atatema sumu.
Kaka, hii ni jambo kubwa sana ujue. Tatizo kubwa mno. Eh? Na hii yote ni shida, ni issue ya mapenzi. Eh?
Na ndio maana nipo hapa kaka. Nipo hapa kwa sababu wewe najua wewe ni ndugu yangu, tumecheza wote, hata jando pia tumeenda pamoja. Tunajua sheria na mila za kijiji hichi. Ina maana wewe ndio msiri wangu Robert. Na ndio maana kabla ya yote nimeamua kuanza na wewe.
Tokea awali hili swala ungeliweka sawa. Haya, katia sumu kwenye maji. Wa kijiji, serikali na kijiji, wewe itakuelewaje? Utabeba jukumu zito sana ujue.
Kwani kaka, mimi nyoka wa ulimwengu wa moto na wewe nyoka wa ulimwengu wa ardhini. Hatuwezi kufanya kitu chochote.
Kaka, mimi nashindwa kwa sababu mtoto aliposimamia ni pabaya mno. Na mimi pia nikishiriki tulibeba jukumu wote.
Mimi sitaki serikali ya kijiji ijue jambo hili. Nataka tumalize huku huku kwa sababu mimi najua mambo yatakuwa makubwa zaidi.
Naelewa. Na mimi pia ni ndugu yangu siku nyingi sana. Nashindwa pa kuanzia hapo ni wapi, mtoto kashika sehemu mbaya. Mimi sina kipya zaidi tu ya labda tu nikwambie, nenda kwa serikali ya kijiji wape hizo hapo taarifa, wao ndo wataamua wanafanyaje.
Basi sawa kaka.
Mimi nimekuelewa. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Nitapoishia nitakuachia umalizie.
Jaribu panapowezekana tutamaliza. Ikishindikana basi. Sawa?
Idumishwe heshima tawala.
Ihudumishwe. Mishi nimemkuta.
Aliniaga kuwa anaondoka, anaenda dunia nyingine, hawezi kuishi na wanafiki.
Una uhakika na hicho unachokiongea kwamba Mishi ameenda dunia nyingine?
Nina uhakika.
Una uhakika Mishi hayupo ndani?
Hayupo.
Sheria hiki kijiji, huwezi kuingia ndani kwa mtu bila ruhusa ya mwenyewe. Huoni kama unavunja sheria hiki kijiji?
Sawa kwa hiyo.
Nenda kamtafute Mishi. Naomba umwambie akae kwa akili yake, sio anaushirikisha moyo wake. Nahisi umenielewa. Sawa, nimekuelewa.
Mishi! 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 Mishi!
Unasemaje?
Kwa kumbe muda wote nakuita yuko hapa kweli?
Nimekuuliza unasemaje?
Mama Tifa alikuja kukuulizia. Na na uhakika anakuja kukuulizia kwa sababu anaelewa kila kitu kuhusu wewe na anajua kama ndio uliohusika kumgonga Tifa.
Hivi si nilishakwambia yoyote atakayekuja nyumbani mwambie sipo kwenye dunia. Kitu gani kilichokufanya mwambie kama mimi nipo?
Hivi wewe unajielewa? Sasa sikia, dada kanaagiza nikwambie, uache kusikiliza huo moyo wako na hisia zako, tumia akili zako kichwani. Tatizo lako wewe unafuata hisia zako, unashindwa kutumia akili zako kichwani. Unatusababishia matatizo familia nzima, tunaonekana wauaji kwa kosa lako moja. Na vipi serikali ikijua? Sisi wote tutafungwa jela kwa tatizo lako moja. Mimi nachukia ujue.
Nimeshasema sitaki mnifuatilie. Halafu kiendelea kunifuatilia kuanzia ukoo wa Mama Tifa mpaka ukoo wako. Unaona mbaya.
Pumbavu wewe. Umekuja kufuata nini huko?
Mama, nimekuja kumsaidia mdogo wangu.
Mama, nimekuja kumsaidia mdogo wangu. Kwa leo hii ndio unaona mdogo wako yeye ana umuhimu, si ndio? Eh? Wakati wewe huyo huyo ndio ambaye ulitutoroka na kutukimbia kwenda katika miji ya watu wengine ambayo hakuna kabisa tamaduni zetu. Eh? Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Wewe mtoto una roho mbaya sana. Na Tambua kwamba hili lililomkuta mdogo wako wewe ndo sababu. Laiti kama ungekubali kuolewa na Gozi, sidhani kama haya yote yasinge yangetokea. Kwa hiyo mtaalamu, yale maagizo ambayo nilikupa mimi uliamua kuyapuuzia na ukafata maagizo ya mtawala. Kwa sababu gani?
La hasha mama yangu, sijapuuza maagizo yako wala kukiuka masharti yoyote, lakini kumbuka kwamba yule mtawala yupo kwenye sheria kule, wanamtambua serikalini. Wewe unafikiri uso wangu ningeuweka wapi endapo tu ningekiuka masharti?
Kwa hiyo mtaalamu, wewe mwanangu anavyoteseka hivi wewe unaona ni sawa tu eh?
Sio sawa, na mimi naumia kama unavyoumia wewe, na nimekuahidi mwanao, mimi nitakusaidia.
Sawa. Kingine, nadhani unatambua kwamba nilikuahidi zawadi. Na vipi kuhusu zawadi yangu? Pia umeipuuzia?
Sijaipuuza, na yenyewe naitaka sana, lakini sio kwa kipindi hiki, unaona. Na nitajitahidi nimkamate Mishi kwa nguvu zangu mwenyewe.
Kwa hiyo umeniahidi kwamba utamkamata Mishi kwa njia zako wewe unazozijua.
Upo sahihi mama yangu, na mimi nina nia kweli ya kukusaidia.
Basi mtaalamu, mimi nakutegemea. Naomba ufanye hivyo, kwa sababu mwanangu anapitia wakati mgumu sana, na mimi naumia. Sipendi kumuona mwanangu akiwa hapa chini muda wote.
Mama yangu, natambua hilo, ndo maana nipo hapa.
Basi sawa, maana machoni mwako naona kabisa kwamba una nia ya kumsaidia mwanangu.
Haya, nashukuru.
Idumishe heshima utawala wa nyoka.
Ihudumishwe. Karibu.
Mama, mje kumwangalia Latifa.
Karibu. Latifa ndo huyu. Yaani kama unavyomuona, hali yake haileti matumaini hata kidogo. Yaani kila kukicha ni afadhali ya jana. Afadhali hata umekuja, maana kuna dawa hapa hii nimeiandaa, nilikuwa nataka nimkande kande hapa. Sasa kwa kuwa umekuja mwanangu, basi naomba unisaidie kumkanda ili mimi nikachote maji.
Sawa mama, haina shida.
Basi sawa.
Si mdoli?
Hapana mdogo wangu, huyu ni Mishi, aliingia kwenye mwili wa mdoli na alikuwa kabisa lengo lake ni kukuua wewe.
Sawa dada. Hivi umekuja huku kwa ajili ya kunisaidia au umekubali kuolewa na Golu?
Hapana mdogo wangu, mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia na sio kuolewa na Golu. Na msimamo wangu mimi upo pale pale, siwezi kuolewa na Golu. Mimi nitakaa hapa kwa siku kadhaa, kisha nitarudi nilipotoka kwa mpenzi wangu. Nadhani umenielewa sasa.
Mama.
Hapo hapo. Babu. Umekuja kufuata nini huku?
Mama, nimekuja kumsaidia mdogo wangu.
Mama, nimekuja kumsaidia mdogo wangu. Kwa leo hii ndio unaona mdogo wako yeye ana umuhimu, si ndio? Eh? Wakati wewe huyo huyo ndio ambaye ulitutoroka na kutukimbia kwenda katika miji ya watu wengine ambayo hakuna kabisa tamaduni zetu. Eh? Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Wewe mtoto una roho mbaya sana. Na tambua kwamba hili lililomkuta mdogo wako wewe ndo sababu. Laiti kama ungekubali kuolewa na Gozi, sidhani kama haya yote yangetokea.
Mama, kile mnachokitaka mimi siwezi. Siwezi kuolewa na Golu, nishasema.
Nimekuambia hivi, utaolewa naye. Nilikwambia yaani huyu utaolewa naye, utake usitake. Tambua kwamba hili jambo lina umuhimu, wewe kuolewa na yule. Kuna kitu kitaongezeka katika familia yetu. Kuna nguvu mimi naihitaji. Wewe kwa nini unakuwa mbishi hivi?
Mama, nimesemaje? Mimi siolewi na Golu na nishasema siwezi kuolewa na Golu. Mimi kuna mtu ambaye ninamtaka, sio Golu. Mimi siwezi kuolewa na nyoka mwenzangu.
Mtoto umenishinda tabia. Unaolewa na binadamu? Wewe na binadamu wapi na wapi? Tangu lini nyoka akaolewa na binadamu? Eh? Tangu lini nyoka akaolewa na binadamu? Uliwahi kuyaona wapi? Hauna taka kuleta laana katika kijiji wewe? Yaani hili halijaishia hapa. Pumbavu.
Mama, najua tu kuna siku utakuja unielewe. Mimi siolewi na Golu.
Latifa. Umenyanyuka mwanangu?
Ndio.
Unajisikiaje sasa?
Naendelea vizuri mama.
Nashukuru sana Isi.
Dada Mariam ndo alonisaidia.
Haya, vipi na huyu?
Huyu ni Mishi. Aliingia kwenye mwili wa mdoi ili kumteketeza ndugu yangu Latifa.
Huyu sio Mishi. Huyu ni mdoli na nimemwacha hapa akiwa anamhudumia Latifa. Sasa nashangaa kumkuta akiwa hapo chini.
Muonekano wa huu mwili ni wa mdoi, lakini Mishi yupo ndani ya huu mwili.
Huyu ni Mishi?
Ndio mama.
Sawa.
Mama, nilikuwa naomba umsamehe Dada Mariam.
Latifa, hebu naomba uniache kwanza. Nakuja.
Kwa hiyo dada, itabidi ufikirie mara mbili kabla ya kutenda. Kumbuka huyu ni mama yetu.
Afadhali hata tulivyokutana hapa.
Sawa.
Manake umguu ulikuwa unakuja kwako.
Kuna nini tena kimetokea?
Mishi nimemkamata bwana. Na hapa ninavyokuambia ni naye.
Inawezekana vipi? Na umetumia njia gani kumkamata Mishi? Ili hali unajua Mishi ni machachari kabisa.
Isipokuwa yuko kwenye shimo zito lenye kiza kinene.
Hebu nieleze, sijakuelewa hapo. Yupo kwenye shimo zito lenye kiza kivipi yani?
Namaanisha Mishi yuko kwenye mwili wa mtu. Na hapa ninavyokuambia yupo nyumbani kwangu na nimemuacha amelala pale chini. Ninavyokuambia yani hajielewi.
Ah, sawa. Hapo nimekuelewa. Kwa Kwa ulikuwa unasemaje?
Safi sana. Mimi ninachotaka kwanza tumtoe Mishi katika mwili wa yule binti, kwa sababu yule binti hana makosa. Tukisema tumchukue vile vile jinsi alivyo yule binti, tuende tukamwadhibu, ina maana tutakuwa tunamwadhibu na yule binti. Yule binti hana makosa na mimi wala hana makosa katika familia yangu. Kwa sitaki ateseke yule binti. Kwanza tukamtoe katika ule mwili, baada ya hapo mimi nitajua adhabu ya kumpa.
Ndio. Sawa, nimekuelewa. Sasa tutumie njia gani? Tambiko au kafara?
Mimi naona njia nzuri tufanye tambiko.
Tambiko.
Ndio.
Sawa, nimekuelewa. Sasa hilo tambiko tufanyie mtoni au tufanyie kwenye mti?
Mimi naona mtaalamu, pazuri ni kwenye mto.
Okay. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Umesema Mishi umemkamata yupo nyumbani, si ndio?
Ndio.
Twende tukamuone.
Sawa, twende.
Hivi mama, sekeseke la wewe na Damariam linaisha lini?
Litaishaje kwa mfano? Litaishaje kwa mfano? Yaani hili sekeseke litaisha pindi pale Mariam atakapokubali kuolewa na Golo. Hapo mimi nitakuwa nina furaha sana katika hiyo siku. Tena nitagalagala uwanja mzima huu, huku ngoma za asili zikipigwa. Baada ya hapo nitakuwa najichukulia nguvu zangu taratibu kabisa. Kisha nitakuwa mtawala mkubwa sana. Yaani nitakuwa malkia mkubwa katika hiki kijiji. Na wanakijiji wote wataniheshimu. Pia tutakuwa tuna nguvu nyingi. Tena mimi nitakuwa nina nguvu kubwa kiasi kwamba hakuna nyoka yoyote hapa kijijini ambaye atanizidi nguvu mimi.
Hizo nguvu unazosemea, yani unazozing'ang'ania, wewe zitakusaidia nini?
Latifa, wewe bado mtoto mdogo. Hayo mambo ni ya kikubwa. Tuachie sisi wenyewe wakubwa. Lakini ukija kukua, basi utaelewa maana ya hizo nguvu.
Sasa mama, mimi nilikuwa nataka yani kidogo tu ungeniambia, wewe zitakusaidia nini?
Nyamaza. Unachotakiwa kujua kitu kimoja tu, kwamba baada ya Mariam kuolewa na mfalme mtawala wa hiki kijiji, basi sisi familia yetu itakuwa ina uwezo mkubwa zaidi, uwezo ambao hakuna nyoka yoyote katika hiki kijiji ambaye anaweza kutushinda nguvu sisi, kwa maana tutaheshimika. Jua hivyo tu basi.
Yaani mama, laiti ungejua mpango wa Damariam, usinge hata jisumbua kuongea maneno.
Ana mpango gani?
Mpango wake sasa hivi, akitoka hapa akirudi huko mjini, anamchukua mwanaume wake, anakuja huko, anaenda kwa wale wazee, aunganike nao, aongee nao vizuri, wamsaidie yule mwanaume awe nyoka.
Nyoko? Wewe ulikuwa wapi binadamu akabadilishwa akawa nyoka? Hivi dada yako kachanganyikiwa eh? Tena hasisubutu kwenda kwa wale wazee. Wale wazee hawataki kujua chochote. Yaani akisema aende kwa wale wazee akawaambie, wallahi atakuwa amenidhalilisha pakubwa sana. Yaani wale wazee hawataki kujua kabisa. Mariam ana matatizo gani? Wewe, huyu dada yako atakuwa analana huyu. Huyu dada yako atakuwa analana. Yaani anataka atuletee laana katika kijiji chetu. Anataka alete laana katika familia. Uliona wapi nyoka na binadamu wakawa kitu kimoja? Eh?
Ndio hivyo mama, ndio Damariam aliniambia hivi. Lakini tu usiende kunitaja huko, mimi sijui tukagombana huko, mimi sitaki ugomvi naye.
Huyu Mariam atakuwa ananiletea upumbavu. Sasa tilipu hii akiendelea kuniletea upumbavu wake huu, nitamfunga. Nitamfunga na hatakuwa na uwezo tena wa kutoka na kwenda huko mjini. Na ataolewa hataki asitaki. Tena mwambie kabisa kwenye maongezi yenu huko. Huo ujinga sitaki kuusikia. Sitaki kuusikia, nasisitiza. Jamani.
Maana muda mrefu nasikia hodi inapigwa huko, lakini kichwani kwangu sauti ikanijia kama vile ya mtu ambaye namfahamu. Kumbe ni wewe. Haya, nikusaidie nini?
Idumishe heshima utawala wa nyoka.
Ihudumishwe.
Mama Latifa, nimesikia kuwa dadangu yuko hapa, hivyo nimekuja kumuulizia kama yupo.
Umesikia dadako Mishi yuko huku?
Ndiyo.
Yaani unamaanisha ninaye mimi?
Ndiyo.
Wewe binti unanifurahisha sana. Sasa huyo Mishi ambaye unamzungumzia na mimi bado namtafuta. Na mimi huyo huyo nilikuja kwenu. Wewe ukaniambiaje? Kwamba Mishi ameondoka, ameenda kwenye dunia nyingine, hataki kuishi kwenye dunia ya wanafiki. Kwa huyo Mishi awepo hapa kwangu, ina maana hapa ndo kwa wanafiki? Yaani namaanisha kivipi awepo kwangu? Hapa Mishi hayupo. Kwanza mimi mwenyewe bado namtafuta. Kwa inawezekana bado yuko huko kwenye dunia nyingine ambayo sio ya wanafiki.
Sawa.
Heshima yako mkuu wa utawala wa nyoka ajaye.
Heshima yako.
Vipi tena mkuu, nakuona usiku wa kiza kinene huku unatafuta nini?
Mimi niko kwenye mawindo yangu ya kila siku. Labda nikuulize wewe.
Ah, nami nipo kwenye mawindo yangu ya kila siku, nashangaa kukuona huku mtawala wangu.
Hamna shida yoyote, ni mawindo tu ya kila siku.
Ah, sawa, hamna shida.
Hamna shida.